Mambo vipi mwanamichezo? Mimi naitwa Kaina, karibu sana ndani ya PMTV Update ambapo hapa nakusogezea stori zote za kimichezo ambazo zinaendelea katika anga zima la kimichezo. Sasa miongoni mwa stori kubwa ambayo ipo huko mitandaoni, watu wengi sana wanajaribu kuijiuliza na kutamani sana kufahamu ni ishu ya kiungo Faisal Salum Abdallah ambayo tetesi zinasema kila taarifa inasema kivyake. Tetesi wengine wanakuambia Simba tayari wamekwisha malizana na Azam FC, biashara imekwisha isha, lakini wengine wanasema Faisal Salum Abdallah ana nafasi kubwa kurejea nyumbani kwao, na maanisha Young Africa ambapo ndipo alipotokea kabla ya kwenda Azam FC. Wengine wanakuambia Faisal haendi popote pale, anaendelea kusalia ndani ya kikosi chake cha Azam FC. Sasa mimi nataka nikwambie kwamba hapa ndio sehemu sahihi ambapo wewe utapata majibu ya maswali yote ambayo unaendelea kujiuliza huko na unaona kama unachanganyikiwa issue ipoje mwanamichezo. Mimi naitwa Kaina, lakini nikwambie kwamba PMBet ndo mchongo wa mjini ambao sasa hivi una nafasi kubwa kubashiri kupitia pmbet.co.tz. Cheza michezo ya kasino, bashiri na PMBet, mikeka yako iweke huku ili uweze kujishindia mkwanja juu ya mkwanja. Sasa stori kubwa ni kwamba kiungo Faisal Salum Abdallah, Fei Toto, Faila Sufi, Zanzibar Finest, inasemekana kwamba tajiri hataki Fei akwende popote. Tajiri wa Azam FC hataki Fei akwende popote, na inasemekana Fei amekwisha ongeza mkataba wake wa mwaka mmoja ambao unatarajiwa kwenda kuisha Juni 30 ya mwaka 2027. Ina maana mpaka sasa hivi kama kuna mtu alikuwa anasubiri tu utambulisho kwamba utokee Simba au Yanga kuhusiana na Faisal Salum Abdallah, kwenye hiyo ndoto amka, kwa sababu mpaka sasa hivi inasemekana Fei bwana yupo bado Azam mwaka mzima, na mpaka pale ambapo mkataba wake utaisha, aidha timu iamue kumuuza katikati ama aondoke kama free agent, yani mchezaji huru ambaye hana mkataba na mtu yoyote yule. Hayo ni maamuzi ya klabu ambayo sasa hivi inamiliki, na kuna matumaini yalitokea mara baada ya kutoonekana kwa Azam kambini kutoonekana kwa Faisal kambini kwa Azam, hata pia picha ambazo zilikuwa zinapostiwa na klabu ya Azam wakitoka kule Rwanda ambapo walikuwa pre-season, wameelekea pale Arusha wakiwa wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 26-27. Faisal hakuonekana. Watu wengi sana wamesema pengine Fei tayari amekwisha ondoka kambini na pengine amejiunga na timu ambayo anaenda kujiunga naye, lakini inasemekana bwana hakuna hiko kitu. Fei tayari yupo pale Arusha na anaendelea na mazoezi na timu yake, lakini nikwambie kwamba Fei sababu nyingine ambayo inasemekana kushindwa kumalizana na dili lake na kuondoka Azam kutokana na majeraha ambayo sasa hivi anayauguza, anauguza majeraha ya nyama ya paja ambapo aliyapata. Kwa hiyo ina maana pengine ni sababu ambayo Fei anahitaji tena msimu kwa ajili ya kutulia. Unajua tena hizi timu za Kariakoo ukisema mchezaji atoke na injury, ina maana kuna namna kama vile haijakaa sawa. Kuna namna ambavyo wewe utasema anakuja mtu kwa ajili ya kunipa kitu fulani, mwisho wa siku anakuja mchezaji ambaye ana majeraha, nini ambacho utakipata? Kwa hiyo ina maana kama wewe ulikuwa umeambiwa huko na tajiri wako uhakika, basi nikwambie sio Fei, pengine tuangalie kuna mtu mwingine anaweza katua, ila nakuhakikishia kwamba mwanamichezo tayari Fei amekwisha ongeza mkataba mwingine wa mwaka mmoja ambao hupo baina yake na timu yake ambayo yupo Azam FC, ambapo hakuna dalili ya kwenda popote. Na mkataba mwaka mmoja, nikwambie kwamba hivyo sio kuongea na mkataba wa mwaka mmoja yeye na Azam FC. Kwa hiyo sasa hivi unachotakiwa kufanya wewe ni kuangalia namna gani ambavyo utashauri timu yako iende kufanya marekebisho sehemu nyingine, ama kivipi, ama mpambane na hali yenu, ni hivyo. Lakini kuhusiana na Fei Toto mambo yapo kama hivyo. Na hapa ndio sehemu ambayo nakwambia na kusogezea habari zote za kimichezo. Najua kuna challenge pengine zilianzishwa na vitu kadha wa kadha, lakini kwambie Simba amekuwa na matamanio makubwa zaidi ya kumpata Fei Toto kutokana na kuona wana uhitaji mkubwa zaidi wa kiungo ambaye ataenda kufanya mchango mkubwa zaidi katika klabu yao. Na jana tumeiona Simba dhidi ya Young Africa imepoteza mchezo wao wa kwanza kabisa, wamepoteza kombe kwa mara ya tatu ya michuano hii ya Ngao ya Jamii, ambapo tumeona Young Africa wamefanya bora zaidi, wameondoka na ushindi wa bao 1-0 na wameweza kuchukua kombe. Lakini kipi ambacho wana Simba sasa hivi wanaenda kujipanga nacho, tutaangalia katika safari yao mpya ya msimu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tutaangalia pia katika safari yao ya michuano Mbalimbali ambao wanaenda kushiriki. Je, wataenda kujipanga upya? Tutaona hapo. Nipe comment yako kulingana na yale ambayo nimekuambia. Najua ulikuwa pengine wewe tayari una mtazamo wako kwamba Fei atashuka hapa, Fei atakwenda pale, Fei anakuja Simba, Fei anarudi Yanga. Niambie sasa, umefurahishwa na hiki ama pengine wewe bado unasema hapana bwana, kuna miujiza mingine itatokea. Tajiri kasema pesa zipo benki, pengine zinaweza zikatumika na mambo yakawa fresh zaidi. Dondosha comment hapo chini ili niweze kufahamu mtazamo wako. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na director Nyoni ambaye anahakikisha kwamba unapata picha zote bora zaidi. Endelea kubaki PMTV kwa habari zote za kimichezo ambazo tunakusogezea hapa.